Nairobi, katikati mwa jiji, ilisheheni amani na hali ya utulivu. Nafasi ya moshi wa vitoa machozi ikitwaliwa na upepo mwanana, biashara zikinoga kama ilivyokuwa Alhamisi ya hapo awali kabla ya maandamano dhidi ya mswada wa fedha kung'oa nanga. Ila amani hii haikukusudiwa na waandamanaji. Mashambulizi kutoka kwa magenge ya wahuni yaliyokuwa upeo wake siku ya Jumanne yaliwashinikiza waandamanaji kujing'oa mitaani kwa hofu ya kushambuliwa. Mapema wiki hii ratiba ilikuwa wazi kwamba Jumanne na Alhamisi wiki hii ingeshuhudia maandamano kama ilivyo ada ya kipindi hiki, ila kutokana na uharibifu ulioshuhudiwa katika maandamano ya Jumanne na hapo awali, wanaharakati wakuu walipendekeza kupusa kwa maandamano, kwani yalikuwa yameanza kuingiliwa na wahuni. Mwanaharakati Boniface Mwangi kupitia mtandao wake wa X alilaumu serikali kwa kuachilia wahuni kuharibu mali, akidai ilikuwa ni njama ya kupunguza shinikizo la maandamano. Hali sawasawa ya utulivu ilishuhudiwa katika miji mikuu ya Mombasa na Kisumu, shughuli za kawaida zikirejea, ila wafanyabiashara wengi walichukua hatua ya kufunga maduka kwa hofu ya kuzuka kwa uhuni.
But nashukuru sana vijana wametulia siku ya leo, kumetulia, kuko cool as you can see, but there's no business. Everybody wamefunga kila pahali, maduka zimefungwa kila pahali zimefungwa.
So tunaumia sana, tungependa bwana rais tafadhali ashuke chini, aongee na vijana, arudishe maisha chini, at least pia nasi pia tunahitajika na tuko na watu wako nyuma ya migongo yetu wanatutegemea.
Katika kikao na wanahabari usiku wa Jumapili, Rais William Ruto alidokeza mpango wa kuandaa mkutano na kizazi kipya kupitia kwa mtandao wa X, aidha Alhamisi ya jana au Ijumaa ya leo. Ila wakati wa kuandaa taarifa hii, mkutano huo ulikuwa bado haujafanyika. Mkutano huo ulikuwa umekumbwa na upinzani mzito, kauli ya wanarika wa kizazi kipya ikiwa wakati wa mazungumzo umeisha na sasa ni wakati wa ujumbe kupashwa kupitia kwa matendo. Munene Weru, Runinga ya KU.